Karibu msikilizaji wa Stori za Mambo, tuko sehemu ya 4 ya stori yetu nzuri ya mwanadada Mwaija akituelezea mkasa wa maisha yake. Lakini stori hii Mwaija anasema adui yake ni mama yake. Je, nini ambacho kimemkuta Mwaija mpaka kufikia hatua ya kusema adui wa maisha yake ni mama yake? Tuko sehemu ya 4 ya stori hii. Ungana nami Lydia William katika kukuletea stori hii nzuri ya kusisimua. Nilijikuta nikikosa jibu na kikifanya kichwa kisitulie, kwani kilikuwa kikiniuma kama kidonda kila nilipolazimisha kuwaza kitu kilichokuwa hakina jibu. Siku ile sikutoka mpaka siku ya pili nilipofuatwa na mama ndani kunibembeleza. Mwaija mwanangu, mbona unataka kukufuru Mungu kwa kupewa talaka? Kwani wewe ndiye wa kwanza? Mama, heri ningefanya kosa ningekuwa tayari kuachika, lakini kumsubiri mume wangu zaidi ya miezi 8, uvumilivu wangu zawadi yake kunipa talaka. Heri angenieleza kosa langu nikajua moja. Mama, inauma sana. Inauma. Mwanangu, lazima ujue kama hukumkosea mumeo, basi miezi hiyo 8 lazima amepata mwanamke. Amerudi kukuacha. Siku zote fimbo ya mbali haiui nyoka. Lakini mbona maneno yake yamenichanganya sana? Maneno gani? Eti sababu ya wewe kuanguka. Amekwambiaje? Aniambie nini zaidi ya kuniacha njia panda? Mara sijui sababu ya talaka, wewe ndio unajua. Mara sijui kunipa talaka ni salama ya maisha yake. Yaani hata sielewi. Nilisema huku moyo ukiniuma. Sasa yote hayo kakuweka wazi? Wapi mama? Yule mwanaume mbaya sana. Amekuacha na mafumbo ili atugombanishe. Lakini yule mwanaume amepata mwanamke mwingine. Kwa jinsi mlivyoagana mpaka unampa fedha za kuanzisha maisha, hakutakiwa kukupa talaka mpaka angekueleza kosa lako. Maneno ya mama yalinigusa. Hapo ndipo ninapozidi kuumia moyoni mwangu mama. Mwaija, wewe bado msichana mdogo. Nina imani ukitaka kuolewa huchukui hata wiki utaolewa. Kwa hivyo asikuumize akili. Sawa, nitaolewa, lakini kwa nini nimeachwa? Hilo ndilo lililoniumiza. Mwanangu, siku zote ukiona penzi limefika mwisho, basi ujue ndio mwanzo wa penzi jipya. Mama yangu alifanya kazi ya ziada kunipooza moyo. Kwa upande mwingine niliona kama kulikuwa na kosa, alitakiwa nieleze, hata kama la kusingiziwa, kwa vile mimi nilikuwa mkewe. Kitendo cha kunipa talaka na kuniachia maswali yasiyo na majibu kilinifanya nikubaliane na maneno ya mama. Wazo la haraka lilikuwa kwenda nyumbani kwa wazazi wa mume wangu kuulizia sababu ya kupewa talaka. Huenda aliwaeleza. Siku 3 zote nilikuwa kwenye mawazo mazito juu ya kupewa talaka bila kosa na kusababisha nipoteze hamu ya kula. Moyoni niliona heri mume wangu angepotea hata miaka 10, nikajua bado nipo naye, kuliko kitendo kile cha kunipa talaka bila sababu. Nilijikuta nikianza kuvikaribisha vidonda vya tumbo. Kutokana na kuwa na mawazo pia kukaa muda mrefu bila kula, hata nilipojilazimisha kilinishinda kutokana na kukiona hakina ladha. Niliamua kwenda ukweni kuuliza sababu ya kupewa talaka, labda wao wangenieleza. Wakwe zangu walikuwa Kikabuguruni kwa Mnyamani. Nilipofika nilishtuka kukuta nyumba yao ya udongo imeanza kunyanyua upande wa kujenga kwa tofali za udongo Ulaya. Nilijua mambo ya mume wangu na kuonesha alipokwenda mambo yamemnyokea. Niliwakuta wazazi wake wote wapo nje. Waliponiona walinipokea kama zamani. Hakukuwa na tofauti yoyote wakati nikiwa na mtoto wao na nilipoachika. Mapokezi ya wakwe wangu yalinishtua na kuamini huenda talaka niliyopewa hawana taarifa nayo. Baada ya kukaribishwa na kusalimiana na wazazi wa mtalaka wangu, baba mkwe aliniaga alikuwa akitoka kwenda zake Buguruni Chama. Kwa vile nilikuwa nimewafuata wao wote, nilimwomba asiondoke ili nizungumze nao kwa pamoja. Samahani mama, mimi nafika Buguruni Chama. Baba samahani, nilikuwa na mazungumzo na nyinyi wote wazazi wangu. Hakuna tatizo. Baba mkwe alirudi kunisikiliza.
Baada ya kukaa alinisubiri mimi nieleze kilichonipeleka pale. Kwanza nilianza kwa kuomba msamaha. Nina imani mnajua kilichotokea karibuni kuhusu mimi na mwenzangu. Ndiyo. Kauli yao ilinishtua kidogo kuonesha wanajua kila kitu, lakini waliamua kukaa kimya. Ile nilifanya niamini nitaweza kujua sababu ya mimi kupewa talaka. Wazazi wangu, mpaka sasa nipo njia panda. Ni kweli nimeachika talaka moja, lakini mpaka sasa sijajua sababu ya kuachwa. Hujui sababu ya kuachwa? Unamaanisha nini? Kwani ilikuwaje? Amekuja na kunipa talaka bila maelezo. Sasa mwanangu amekupa talaka bila maelezo, inakuja kweli? Au kuna kosa ulilofanya mwenzio kagundua? Wazazi wangu, Mungu ndiye anayejua, lakini toka mume wangu ameondoka nimekuwa mtulivu na mvumilivu kumsubiri yeye, huku nikimwombea kwa Mungu afanikiwe. Lakini amerudi mume wangu kapendeza, furaha yangu ya kumuona ikageuka shubiri. Kila nikimuuliza niambie tatizo la kunipa talaka haniambii, zaidi ya kusema nimuulize mama yangu na ndiye anayejua. Mama naye kumuuliza kanijia juu kuwa mume wangu hana adabu, talaka atoe yeye, sababu atoe mama. Makubwa. Ina maana hakuna tatizo lolote kabla ya kuondoka mumeo? Hakuna, wazazi wangu. Amekuja na kukupa talaka bila kosa. Ndiyo mama. Nimemuuliza sababu ya kunipa talaka haniambii. Hata kama alikuwa na nia kuniacha angeniambia nikajua moja. Inauma mtu kumsubiri siku zote halafu faida ya uvumilivu wangu kwake ni talaka. Inauma. Inaniuma sana. Nilianza kulia kwani moyo wangu ulikuwa ukiniuma. Basi mwanangu, nyamaza kulia. Kwa hiyo hakukueleza sababu? Warudie swali lile la awali. Ndiyo wazazi wangu, ndiyo maana nimekuja hapa mnieleze sababu ya mimi kupewa talaka ili nijue kosa. Eti mama Beka, mwanao alikueleza sababu ya kumpa talaka mwanae mkewe? Hajaniambia. Uongo mbaya, mi sijui, labda mama yako. Baba mkwe alimtupia mpira mkewe. Mume wangu Beka aliporudi alitueleza amempa talaka mkewe. Nina imani wote tulishtuka kwa sifa alizokuwa akimwagia kabla ya kuondoka na aliporudi siku ile. Hata bila kupumzika alikuja kwako. Aliporudi alitushtua na kutuambia kuwa amekupa talaka. Tuliingia wasiwasi, labda amekuja huko kwa vile ni muda mrefu uko peke yako, basi kakutana na mwanamume. Hapana wazazi wangu. Amekuja ametukuta tupo sebuleni. Alipofika alitusalimia na kuniomba tuzungumze. Tukaingia chumbani kwetu, amesema ananipenda sana na hatapata mwanamke kama mimi. Lakini hana jinsi, ameamua kunipa talaka. Nimembembeleza nieleze sababu ya kuniacha, amekataa. Zaidi ya kuniambia kila kitu mama anajua. Basi niliamini wazazi wangu lazima aliwaambia. Kama mama yake hakumwambia, sijui nani anajua sababu ya talaka. Tulitegemea mzazi wako kuja lakini amekaa kimya. Basi tumejua sababu mnaijua wenyewe. Mama, haki ya Mungu sijui lolote. Niliamini nyinyi mnajua. Mwanetu tumembembeleza lakini amesema wewe unajua. Mimi nilisema nikijishika kifuani kushangaa kauli ya mume wangu. Ndiyo. Jamani Beka, mbona ananionea? Mimi nijue sababu halafu nije niulize. Ndio maana hata sisi tunashangaa wewe kusema hujui. Wazazi wangu, kama Beka kapata mwanamke mwingine angeniambia kuliko kunikosanisha na mama yangu. Japo nampenda lakini swala la kuachwa siwezi kulipinga japokuwa linaniuma sana. Sasa huu mtihani. Kwani mama, Beka yuko wapi? Beka aliondoka siku ya pili baada ya kutoka kwenu bila kutupa jibu lolote. Amekwenda wapi? Kwa kweli kama yeye mwenyewe hakukwambia sisi itakuwa ngumu. Sasa wazazi wangu, kama amekataa kuniambia alipokwenda Beka, nina imani hata sababu za kuniacha mnazijua. Hilo hatujui. Nashukuru wazazi wangu kwa kunificha, lakini siwezi kuwalaumu. Ila siku zote nitamlaumu Beka kwa kunitendea unyama. Baada ya kusema vile nilinyanyuka na kuondoka bila kuaga. Baada ya kutoka nilisikia nyuma wakiniita lakini sikugeuka. Baada ya kuona napoteza muda wangu bure, nilikwenda kwa mwendo wa haraka hadi Buguruni. Nilipochukua daladala mpaka Mikoroshini, kisha nilielekea nyumbani. Nilipofika niliingia chumbani kwangu na kujifungia. Nikajilaza kitandani.
Nilijikuta moyo ukiniuma kwa kuonewa bila kosa. Nilijiuliza kosa langu nini? Kwa nini nimekosa ushirikiano na kuwa peke yangu kama nimerogwa? Machozi yalizidi kunitoka kama maji. Sauti nisiyoelewa niliisikia ikisema, machozi siyo dawa ya maumivu wala ufumbuzi wa matatizo. Dawa ni kupambana. Acha kulia, futa machozi, songa mbele. Nilishtuka na kujikuta nipo peke yangu chumbani. Niligundua nipo kwenye mawazo makali yaliyonifanya nizisikie sauti za watu. Lakini nilikumbuka kauli ile tuliyoelezwa na mwanaharakati mmoja aliyekuja shule wakati nipo kidato cha 4 na kutupa moyo wasichana tunapotokewa na matatizo ya kukatisha tamaa. Nilinyamaza na kufuta machozi na kujikuta nikirudia mlolongo mzima wa maisha yangu mpaka kupewa talaka na yote niliyokutana nayo baada ya kupewa talaka. Nilijikuta nikikubaliana na kauli ya mama kuwa Beka alipokwenda alipata mwanamke na aliporudi aliamua kunipa talaka akisingizia mama anajua ili kunikosanisha na mama yangu. Nilinyanyuka na kwenda kuoga huku nikiapiza kusahau yote yaliyopita. Baada ya kuoga nilitoka hadi nje nilipowakuta dada zangu wakiendelea kunywa pombe. Nilisimama kwa muda nikiwaangalia jinsi walivyokuwa wakifurahia maisha. Hawakuwa na wanaume, lakini kila siku mioyo yao ilijaa furaha, tofauti na mimi niliyekuwa nimeolewa. Kila kukicha maumivu yaliutawala moyo wangu. Na hiyo ndio ilikuwa sehemu ya 4 story hii. Tukutane tena katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri, Adui Yangu ni Mama. Asante.